Sana. Wachanganuzi pia bado wapo. Mark Vivian Vincent karibu, Edgar Koske karibu, kisha bwana Edward Sitiba ambaye ameniambia Corazon usiwe na hofu, hata pale mahakamani pia tunaweza kufika. Naam. Wimbo wake King Kaka ni wimbo ambao tumeucheza katika taifa letu. Kwa maoni ya wasanii, ni mambo ya usanii kuweza kubuni mambo kama yale ambayo ni kioo yanayotendeka katika taifa letu. Lakini sasa barua ile ni barua ya kutishia kwamba kuna kesi. Ina maana gani? We hisia zako ni zipi kuhusiana na kesi ambayo sasa inaonekana itamkabili King Kaka ambaye ni mwimbaji?
Sio ni kesi binafsi.
Naam.
Kwanza kabisa sijaona jambo geni ama jipya katika wimbo wa King Kaka ambayo mimi itanizingua kwa vyovyote vile, maana Juliani kaimba, huyu Jagwa pia akakuja akaimba Vigeugeu.
Konja.
Naam.
Na jambo moja ambalo nilikuwa nafuatilia, mtu akasema kwamba siku moja nisikajipate, unajua tuko hapa tunafanya uchanganuzi na tunachanganua mambo. Siku moja nisikajipate niko sehemu ya yale mambo ambayo ninachanganua. Kwa hivyo unapata mmoja akasema kwamba Jagwa akawa anaimba mambo na vigeugeu, amejipata amekuwa mmoja wa wale ambao alikuwa anaimba. Mheshimiwa kutoka Likoni Ali alikuwa anapeleleza sana wanasiasa, amejipata bado ni mwanasiasa. Kwa hivyo kwangu ningependa kusema kwamba maswala ya wimbo huu na Anne Waiguru ni maswala yale ambayo ya kwamba kila mmoja wao ajihami na ushahidi, na linalonipendeza ama linalonifurahisha ni kwamba wakili Ahmed Nasri ameshajitokeza akasema kwamba iwapo Waiguru ataenda kotini, yeye yuko tayari kusimama kidete na kuweza kumwakilisha King Kaka. Na kwa hivyo Waiguru pia ana kazi ya kuweza kudhibitisha na kuwakilisha pale ya kwamba utajiri alionao, nyumba alionayo, mali alionayo kuanzia mwaka alipoandikwa kazi, je, kuna uwezekano na ni kupitia biashara zipi ambapo ameweza kupata hela kiasi kile na kuweza kujifikisha mahali amefika. Kwa hivyo King Kaka yeye atulie, na alielezwa ya kwamba na Robert Alai kwamba iwapo ataka kudhibitisha kwamba ana kashifu ufisadi, asijaribu kutoa ile video katika mtandao, wacha iwe pale, yule ambaye ana mashaka nayo, yule ambaye anaona kwamba ametajwa pale, wacha ajitokeze kidete na akapate kutetea jina lake.
Naam.
Na King Kaka basi Ahmed Nasri yuko tayari kumtetea, kusimama naye.
Naam, Edgar.
Hii inanikumbusha wakati ambapo kuna Mjerumani fulani anaitwa Martin Luther, vile alijaribu kupigana na kanisa kubwa la Katoliki wakati alikuwa anajaribu kuambia hivi si vile. Alisema hivi, na naweza mquote, alisema, "Here I stand, I cannot do otherwise, God help me." Na King Kaka amejionyesha kwamba yeye si mtu mwenye ako na nguvu. Kuna mtu ambaye ako na nguvu kumshinda ambaye ni Anne Waiguru. Lakini King Kaka ameonyesha kwamba anapigana na uovu fulani. Ndio maana umati Kenya umemfuata kwa sababu anapigana na uovu. Yeye moral ground yake iko juu kushinda Anne Waiguru. Sasa Kenya yote iko na Kaka kwa sababu moja, hana nguvu. Inaitwa black sheep. The sheep that is enye iko kwa enye haina nguvu. Alafu huyu ni mtu ako na ofisi, ni mtu wa government, na anaonekana ya kwamba ako na kiongozi wa nchi. Sasa kila mtu atamkimbilia na atamnusuru. Lakini nataka kusema hivi, hana kesi. Anne Waiguru according to law hajatenda jambo ambalo linaweza mfanya ashikwe na awekwe korokoroni. Kotini ilimtoa doa, ikasema Anne Waiguru ni mweupe kama pamba. Hata baba juzi alikaa na yeye akamtakasa.
Baba alimtakasa.
Sasa hii kesi yenye mnasema ho Waiguru ameiba, Waiguru ameiba nini? Na nataka kumalizia na kusema hivi, Wakenya tunapenda kufurahi na tunafurahia vitu mingi sana ambazo tunapenda kufurahishwa nazo. Hii ni nyimbo, tuimbe.
Msisimko na msijua. Hello TV47, tuna simu kutoka Kilifi. Hello TV47.
Hello TV47.
Halo.
Hujambo mwenzangu, habari ya Kilifi?
Salama sana, habari ya TV47 hapo.
Tuko salama, karibu sana. Nazungumza na nani?
Nazungumza na Jeff Chainzaro kutoka Kilifi County.
Shukrani sana Jeff, kauli yako hewani.
Mimi ningesema hivi.
Naam.
Kwanza tuanza na mambo ya Waiguru.
Na kupata vizuri kabisa, uko hewani mwenzangu, zungumza.
Mimi ningeanza kwanza na mambo ya Anne Waiguru.
Naam.
Na King Kaka. Nafikiri Wakenya wote wanajua kwamba
Naam.
nafikiri Wakenya wote wanajua kwamba kulikuwa na ufisadi wa NYS ya Anne Waiguru.
Naam, unajisikiza mwenzangu, tafadhali ukizungumza hewani nirudishie sauti ya televisheni yako ndipo tuweze kuwasiliana moja kwa moja. Una nafasi kuwa pia mchanganuzi pamoja na wenzangu ukitumia nambari ya simu pale chini. Bwana Asitiba, wewe kama wakili, tunajua kwamba mojawapo ya majukumu ya wasanii ni kuweza kudhihirisha ama kufungulia jamii maovu yanayotendeka. Na mtu huenda akasema kwamba hamna kesi kwa sababu mambo ya wasanii yanafaa kuangaliwa kiusanii. They should be interpreted as art, na si kama mambo ya journalism ambayo yanafaa kuwa facts. Wanahabari ni mambo ambayo yanafaa kuwasilisha ukweli, lakini wasanii wanawasilisha usanii. Hapa pana kesi.
Kesi inaweza kuwepo. There is what we call an offense of defamation. Defamation, napokutaja hadharani kwamba Corazon ni mwizi, hata kama ni usanii, doesn't matter what forum, the public. The issue defamation is you must say, utaleta shahidi kama Edgar na useme Edgar ambaye ananijua, how did she perceive Corazon aliposikia Edward amemuita Corazon mwizi? In the eyes of the public, wale wana umma unaokujua, imeshusha ile hadhi yako.
Hadhi
So looking at it that way, kunaweza kuwa na offense of defamation.
na kesi, naam,
Nikishasema hayo, the trouble is that tuko na nini sana, our memory as Kenyans, either we move on too quickly. Jambo la NYS bado ni kidonda sugu. Ufisadi ni kidonda sugu sana, tumekiguzia mara nyingi hapa hapa kwa studio na unajua msimamo wangu. In my level, Anne Waiguru never cleared herself to that level ya kusema kwamba mtu akimtaja pale. In any case, msanii Kaka hakutuambia chochote kipya in the public. Ni vile jambo ambalo tuna encourage kwamba tuyataje maovu yaliyopo kwenye jamii. And part of wasanii wanapotupa ule uimbaji wao, zile talanta yao, ni kupasha umma, kujaribu kuleta yale maovu yanayotendeka ili kidogo tuyaangazie yafanye nini. So asante, asante,
yatulie. Naja kwako kukamilisha kauli yako, niruhusu niweze kwenda madukani. Pokea tangazo hili mtazamaji.
asante.
Naam, ni Vita Mtandaoni na hata kwenye SMS. Shukrani sana kwa kupokea ujumbe huo, lakini tulikuwa tunapokea kauli yake Bwana Asitiba kuhusiana na iwapo kuna kesi dhidi yake Kaka Rabbit mwimbaji, iwapo kesi kama hii itaweza kuwa na nafasi katika koti.
Mahali nilikuwa nimefikia, nilikuwa nakueleza kwamba nilikuwa nimepeana mwelekeo ambapo kesi inaweza kuwa wapi, na nikataja kwamba mambo ya ufisadi ni mambo ambayo yanatukera sana, yamekita mizizi, na tunawahimiza wasanii, sio Kaka peke yake, hata wengine, tutaje maovu yaliyoko katika jamii ili tuweze kuyaangazia. Now, ningekuwa wakili wa Anne Waiguru, hili ni jambo ningemwambia aende pole, ile kwa kizungu go slow on it, kwa sababu there no clearance as far as I don't remember of a court that cleared her. Kulikuwa na very first clearance through which was stage managed na EACC. Never happens, wakamclear, which was really and was trashed. Kwa hivyo ni kujifungulia kidonda. Kama angenyamaza haya mambo aache hivyo, manake mambo ya NYS bado yako. Wizi ulifanyika. She may not have been directly involved, but the ministry was under watch. I've said in this studio that a train crashed in India and killed 100 people, and the minister for railways resigned. He was not the driver of that train. Waiguru was overseeing the NYS under her ministry when that heist was, I mean, took place. So she has more responsibility. Kwa hivyo kama ningekuwa ni wakili wake ningemwambia tafadhali nenda polepole.
Mimi kama wakili ningependa kujiunga na maesini ya Grand Mullah Ahmed Nasir. Kama mtu yoyote atadhibiti kumpeleka Kaka kotini, tukutane kotini.
Wewe pia utakuwa pale pro bono. Na mtazamaji, naona kwamba harafa zenu zinaingia moja kwa moja.
Nitakuwa pale.
Nambari ya SMS ni 22047, nawe pia unaweza kupiga simu uwe mmoja hapo ya wachanganuzi. Nambari ya simu iko pale chini, lakini Emmanuel Terer yuko pale. Emmanuel Terer, harafa ziko hapa ambazo ningeweza kuzisoma hewani, basi Anne Waiguru sijui basi angefanya nini asubuhi ya leo. Wakenya wana mtazamo mzito kweli.
Nadhani kama kungekuwa na udhibiti vile vile wa kusoma harafa tungesoma tu, lakini sasa kwa sababu ya censorship wacha tuachilie.
Lakini wacha nikuulize kabla hujasoma Twitter, we bairo moja ulinunua pesa ngapi ulipokuwa shuleni?
Ni shilingi 10 tu, kwa sababu sasa ndo tulikuwa tunaenda shuleni, mama na baba wange afford shilingi 10 wakati ule. Unachukua shilingi 10.
Unakumbuka ripoti ambayo ilitoka kule katika sakata ya NYS, bairo walinunua pesa ngapi?
Ilikuwa nadhani naelekea maelfu kadhaa, kwa sababu
8,000 ama ngapi? Sijui ilikuwa
Naam,
ilikuwa nashtua.
8,000.
tupeleke mtandaoni.
Na mpenzi mtazamaji, tuangalie nini haswa katika Twitter. Hapa ni @HamedNasirLaw anasema, "I said and I repeat, I will give legal representation to @RabbitTheKing against anyone who sues him for the lyric 'Wajinga nyinyi'. I am of the considered view that no one amongst the ruling elites or the masses was defamed. Ugly, crass and lewd commentaries on society are privileged." Na mimi ni lugha ya kisheria kwa sababu ugly,
La hasha, naomba kwamba ni
Ni
crass.
Kiingereza, mambo ya crass na nini ni Kiingereza.
Kiingereza. Na liud.
Ni Kiingereza.
Ni vile wewe ni Mswahili mwenzangu, using'ang'ane.
Sasa unataka kusema nirudishe hela, nirudishe hela shuleni, sio?
Shule lakini
Rudi darasani.
No, ni sawa, ni Bomet, ni sawa.
Ni Bomet tunakubali, Bomet tunakubali.
ni moment like inamaanisha, kwa sababu nimeweza kupata nafasi ya kuangalia, inamaanisha kwamba ni matamshi yenye upumbavu kwa kiwango fulani.
Sasa huyu ni Ahmed Nasir anasema liwalo na liwe, yeye atamwakilisha King Kaka katika mahakama iwapo atafunguliwa mashtaka. Na ujue kwamba kulikuwepo na shutuma kwamba Anne Waiguru anataka kumpeleka King Kaka katika masuala ya kumshtaki dhidi ya yeye kutoa wimbo wake. Hapa anasema kwamba @koda_hub, from a cabinet secretary to a governor, if she stole then she wouldn't have been elected as a leader. Let's be straight. Naamini huyu anajitokeza kumsaidia vile vile Corazon. Naamini hapo ndo nafikisha kwa sasa, nikiangalia zile ambazo karibu niende cabinet najua.
Naam. Umesema cabinet. Cabinet.
Najua Kiswahili leo asubuhi imekubali.
Najua kiwambo chako kingekubali basi tungeweza kuangalia harafa ile moja kwa moja.
Oh, ha.
Na Mark Vivian, kwamba haya ni mambo ambayo yanazungumziwa nyumbani, watu wakitazama televisheni, lakini sasa yanapoimbwa kwenye wimbo inaonekana kwamba ni mambo ambayo yanafaa kufika mahakamani. Pana uzito wakati ambapo sasa yanasemekana katika wimbo unaoenea katika ulimwengu, ambapo sasa tunaweza kusema kwamba kuna kesi.
Ningependa kusema kwamba nini kilikuwa chanzo cha mafumbo ama misemo? Misemo ilitumika haswa kuweza kuwasuta watu wenye hulka fulani katika jamii ama tabia fulani. Hapo ndipo chanzo na usanii wa nyimbo, maana wimbo ulitunzwa ama ulitungwa ili kwamba ukapate kusuta tabia na mienendo ya mtu fulani katika jamii. Na kwa hivyo wakati wasanii wanapojitokeza na kuimba nyimbo zao, nyimbo hizi zinafaa zirejeshe maadili fulani katika jamii yetu. Na kwa hivyo wewe kama unahisi kwamba umetajwa kwa njia moja ama nyingine na unahisi kwamba umekosewa, basi una jukumu la kuweza kudhibitisha ya kwamba wimbo ama yale yanayosemwa katika wimbo huu si kweli. Kama vile tunajua hiyo character assassination, defamation, that the libel na slander zote ziko pale. Kwa hivyo kama mtu ametamka mambo, na mimi ningependa kusema kwamba ni wakati mwafaka sana kwake King Kaka kuweza kujua kwamba ashajianika, na watu wengi sasa hivi wanaongelea kuhusu mageuzi, revolution, mageuzi, mageuzi. Mageuzi hayatatokea sisi kuweza kuandika katika mitandao, ni watu wajitokeze, maana utapata kuona kwamba iwapo hatachukua hatua asilia, hatua ya ukweli na kuweza kutekeleza mambo, tutaenda kotini, wale wenye pesa watashinda na kesi hizi zitanini. Kama vile tunajua leo Anne Waiguru, mimi siwezi sema ni mwizi na siwezi sema kwamba si mwizi, maana alikuwa kotini, kotini kamtakasa. Juzi kama vile Gilbert amesema hapa hivi, alikuwa aliweza kashifiwa na baba ambaye namheshimu, Lakini hivi majuzi tunaona kwamba wamerudi pamoja, kwamba sasa Anne Waiguru ni msafi. Kwa hivyo King Kaka na pamoja na wakili hapa na Ahmed Nasir wana nafasi ya kuweza kutetea King Kaka na kuonesha kwamba haki yaliyosemwa ama yaliyotajwa kuhusu Waiguru basi ni kweli ama si kweli.
Naam, wana haki. Edgar, kuna nafasi nzuri ya kwamba huu huenda ukawa ni mwelekeo tofauti kuanzia hapa. Is there a chance that this could bring a revolution, kwamba kunaweza kuwa na matamshi ya mageuzi kuanzia hapa tukiendelea mbele?
King Kaka ameguzia masuala ambayo yanatukera sisi kama Wakenya, kama corruption, kuiba pesa. Sisi wenyewe tulikuwa tuna retweet hiyo nyimbo tukiwa manyumbani zetu, tukiwa kwa masimu, tukiwa jikoni, tukiwa tumelala. King Kaka mwenyewe alikuwa kwake anaogopea maisha yake wakati alitoa hii nyimbo. Wakenya hupenda sana kuendeleza war katika internet na hawawezi jitokeza nje wao wenyewe kufuatilia hayo mambo. Wakenya wamekuja kusupport King Kaka kwa sababu King Kaka ameongea chenye sisi huwa tunataka iongee, lakini war itaenda kotini. Je, kotini ili sisi kama Wakenya tunafuata sheria. Je, sheria imesema nini juu ya Waiguru? Kama sheria yenyewe imekataa ya kwamba Waiguru si mwizi, wewe ni nani kusema Waiguru ni mwizi? Unaona, yeye pia anakuja na huo mwelekeo. Na sisi wakati mwingi sana viongozi wetu wanasema tufuate sheria, lakini unajua saa zingine tunasema kuna mkondo mwingine ambao sheria umechukua mkondo mwingine, kuna mtu amenunuliwa, sasa kuna mtu akatakaswa. Unaona, sasa hizi ni frustrations ambazo tunaona ya kwamba kuna EACC ilitumika vibaya, kwa sababu EACC iliappoint what president aliappoint watu fulani, na president ako side ya mtu fulani. Wakenya wanaona ya kwamba haikuwa fair Anne Waiguru aachiliwe kwa sababu Biro pen ilikuwa shilingi
Ilikuwa 8,000 20.
8,000, biro pen ya shilingi 10 akaachiliwa. Alafu wakasema Kafura yeye ndio aliiba.
Kafura ndio ya ule.
Kafura yeye ndio aliiba. Sasa shift ilitoka kwa na kuna evidence ilikuwa inasema Kafura alikuwa na msuka nywele. Unaona, kulikuwa na link kati ya Kafura na Waiguru, lakini kotini ikasema hana hatia. Wakenya wanafikiria kuna mtu alinunuliwa mahali. Sasa hii ni sauti inayolala ya Wakenya.
Naam, ambayo Naam.
Revolution haikuji. Wacha nimalizie hapo. Haikuji sahi na haikuji kesho, na sisi ni Wakenya. Tutaongea leo, tutamaliza leo, kesho tunaongea juu ya Mutua vile alifinywa mkono. Kesho kutwa Sonko atakuwa ametoa filamu ingine ya machozi. Tutaongea juu ya Sonko pia na tuendelee na maisha. Sisi ni Wakenya.
Sisi ni Wakenya. Sidhani kwamba ni kauli ya kutupa moyo kabisa. Bwana Sitiba, anavyosema Bwana Edgar pamoja na Mark Vivian, inaonekana kwamba inafika wakati labda hata nyimbo kama hizi ama kauli kama hizi hazileti matumaini ya kuleta mageuzi ama mabadiliko. Je, ina ishara tosha kwamba mpiga kura ni mpiga kura ambaye hana imani kwamba anaweza kuleta mabadiliko hata kwenye maamuzi yake, hana imani kwamba hata kauli yake ama sauti yake haiwezi leta mabadiliko? Hii ni ishara tosha kwamba mpiga kura ndiye anakubali haya yote kutumika na kufanyika? Samahani.
Tusilaumu mpiga kura, especially apart from the president.
Naam.
Imefika mahali, I have said it before, nikikaa mahali ndugu yangu amekaa, nimepiga kura faithfully hapa High Ridge North Prime from 1992. Kura tumefika mahali where you lose confidence, you cannot change through the ballot, especially the presidential vote. That one you'll be cheating yourself.
Kwa sababu gani?
Anybody knows.
Naam.
Kwa sababu why inaanzia na IEBC. Hata kusema hiyo mambo yote tunapiga makelele, fix IEBC. We don't have an independent electoral body. It is dictated what results.
Unamaanisha kwamba yule ambaye tunampigia kura, Wakenya wanapigia kura, sio wale ambao wako uongozi.
It's subverted. The electoral process is subverted. Tunampigia kura ndugu Edgar na ni Mark Vivian anatangazwa mshindi.
Aizi.
And that has happened several times. Kura ya rais kwa hii nchi Mpiga kura hatuna imani. Whether you go, ni kama marudio ya tarehe 26 Oktoba 2017. Watu wengi walikaa nyumbani kwa sababu hata ungepiga ama ungepiga haikuwa na tofauti, and it's true. I mean, a big chunk of Kenyans. Ndio maana hata ikalead to hii handshake na hiyo kuapishwa kwa baba. Maanake nchi ilikuwa imegawanyika katikati. Lakini naporudia mara ya kwanza tusila, kwa hivyo nikimalizia kwa hicho I mean, kipengee, tusilaumu mpiga kura. Ile usimamizi wa kura hauna public confidence at all, particularly at the presidential level and a few other nini, hakuna kabisa. I mean, if you are a true Kenyan, honest with yourself, you know that. Mara ni mitandao ina nini nini na nini, that goes like that. But nikimalizia na hayo, alikuwa ametaja kitu ambacho sitaki kupoteza, to encourage msanii kama Kaka. Nilipokuwa shuleni, wakati wengi wenu labda mko mjazaliwa, kulikuwa na mashairi. Kulikuwa na shairi moja liliimbwa, msitukane wazazi na wakunga na uzazi ungalipo.
Uzazi uzazi ungalipo na
Mwingine akajibu akasema, kuzaa sio balaa, kulea ndio.
ndo shida.
Kwa hivyo jambo naloguzia ni kwamba hawa malenga ama watunzi wa mashairi ambao tunaita wasanii sasa, walikuwa na jambo fulani la kucommunicate, ni njia moja ya mawasiliano, na walikuwa wakiguzia mambo ambayo trending issues ambayo yanaguza jamii. Kwa sasa ukiuliza Mkenya yote shida yako ya kwanza ni nini, atakwambia ufisadi umetumaliza.
Naam.
Kwa hivyo na jambo ambalo Kaka amenena halimguzii Waiguru peke yake, it's across the board.
Naam.
Corazon, nipe dakika moja, najua naona unaangalia kuna muda.
Naam.
Chapter 6 ya katiba yetu kama imeingeangaziwa, 90% ya viongozi wetu wote, hata kuanzia rais na makamu wake, hawakufaa kusimama mwaka wa 13.
Naam.
Walikuwa na doa la ICC bado walikuwa na ni kichwani. It needed them to clear themselves ndio waje wakiwa wasafi.
Naam.
Lakini walitumia ile ku mobilize, wakachaguliwa, wakaua hiyo. So mtu ametaja pale msanii kwamba alikuwa CS akaenda akawa governor, mbona akawa? Kwa Kenya hakuna clearance, hakuna hata gavana wetu wa Nairobi ambaye sasa anasemekana alitoka jela nini, tulimga alikuwa cleared kwa zile zile tahasisi. Somebody mentioned the papers zina clear watu.
Naam.
Turudi pale. Kwa hivyo maadili ya jamii kwa nchi yetu, hata ile sehemu ya 6 katika katiba yetu iliwekwa kama ile sehemu ya kupumzika ya wimbo, ni kama maua ya nobody wants to talk about chapter 6 of the constitution.
Naam.
We need to go back there.
Naam, tunafaa kujikaza na kujizatiti tuangalie sheria na katiba. Kauli yake Bwana Edward Asitiba. Emmanuel Terer, nilikuwa nikiangalia hapa, nimekumbushwa, Bwana Asitiba amenikumbusha masuala ya ushairi. Nakumbuka Building the Nation ambayo ilikuwa imeandikwa na Henry Barlow. Sijui unakumbuka yule mtu ambaye alifanya kazi yake ya kumsafirisha yule bwenyenye. Sijui kama unakumbuka shairi ile ya Kizungu, poem.
Kusema ukweli labda nimepotea kidogo, lakini naamini kwamba alivyolenga yeye mwenyewe, lengo kubwa analolisema ni kwamba ushairi unaanza kutumika zaidi kuwinda uongozi na demokrasia katika taifa.
Naam, nitaweza kukuelezea Building the Nation, lakini pia nimekumbusha jambo fulani. Unajua Bwana Mkunaji ni nani? Mimi tukiingia katika usanii kuna jambo ambalo linaitwa kulinganisha, inaitwa ni tashbihi ama nini. Sasa naona kama mabwenyenye wa taifa letu ni kama bwana Mkunaji.
Tashbihi. Kwa sababu hawaonei watu ambao wako chini huruma hata siku moja.
Hawana huruma hawa watu. Naam.
Lakini moja kwa moja tuangalie katika Twitter, Corazon at Washiori anasema, in the case of one King Kaka versus one Anne Mumbi Waiguru Waiganjo, it's clear that King Kaka will win. If he fails to delete the content and wait for arrest warrant, Kenyans will all back up King Kaka. Then BBI will have to wait until King Kaka is proven innocent. Twende nyingine, anasema kuna hii moja najua itakuchekesha lakini na ukweli fulani. My grandmother told me if you throw a stone among many dogs, the one that cries is the one that the stone hit. Yaani sasa ndo
Ni funzo hata mimi.
utazungumzia.
Ni fumbo.
Kama sasa ni usanii basi turejelee haya mambo yote kwa usanii.
Naam, kwa sababu hii itabidi umezungumzia hapa.
Nakwambia
Hapa ametumia pia usanii wake kuandika at Brian Sami Kenya, ndio anasema hivi kwamba yule mbwa ambaye atawika sana, ukishatupa jiwe lako katikati mwa mbwa wengi, ndijue kwamba yule ndio aligongwa na jiwe lenyewe.
amegongwa.
Naam.
Shukrani sana Terer. Najua kwamba pia tutaweza kuhama moja kwa moja tuweze kuangalia yale matamshi ama madai ya Governor Alfred Mutua. Hivyo basi, Mary Wambui, tafadhali tutayarishie ile kanda tuweze kutazama. Lakini tukimalizia na tukifungia hapa kwamba jiwe limemgonga moja kati ya wale wote ambao walikuwa wametajwa.
Wale mbwa wengi.
Naam, na pia kuna jambo ambalo nilizungumza naye Bwana Asitiba, mpiga kura katika taifa letu, kwa sababu wimbo wake Kaka unasema unamkemea mpiga kura akisema kwamba wajinga, anasema wajinga nyinyi, kwamba Wakenya ndio wajinga, kwamba wakati wa kupiga kura ni kama tunajisahau. Na waandishi wengi wameweza kuzungumza juu ya uhuru unaopatikana baada ya kupiga kura, kwa sababu wakati wa kupiga kura unaonekana kwamba Wakenya wenyewe hawana uhuru. It feels like there's only democracy after elections. Wakati ambapo watu wanapigiwa debe na kupigiwa kura, hamna uhuru wowote. Una maoni gani kuhusu haya? Tukimalizia na
Kwanza kabisa nitasema mpiga kura siwahi laumiwa kabisa.
Asante.
Maana kwanza kabisa tutaelewa kwamba kura zetu huhesabiwa kwa yule ambaye ni diwani, ukipenda MCA, mbunge, seneta, wakati mwingine pia gavana kidogo, lakini upande wa urais kura yangu haijawahi kuwa ya manufaa kabisa, maana inakuwa wazi ya kwamba the deep state, tunaitwa the deep state, tayari wao kama wana mizingo yao ambao wameamua kwamba ndiye atakayekuwa rais, hata tupige kura haje, hatuwezi pigwa rais. Alafu jambo lingine ni kwamba wakati umefika pale ambapo wajua, wakati watu wanazungumza revolution, hili jina revolution katika lugha ya Kiingereza ni nyepesi sana, lakini revolution maisha ni mapinduzi, na hauwezi pindua kitu pasi kutumia nguvu, pasi kuwa na nia na hari na kuweka maisha yako katika hatari. Kwa hivyo watu wengi wanaandika katika mitandao revolution, revolution. Mapinduzi hayatafika ila watu, maana Mswahili kasema kwamba amani haipatikani ila katika ncha yenye upanga. Ina maana kwamba haijalishi tutaandika mara ngapi katika mitandao, lakini iwapo watu hawatajitokeza kirasmi na wengine wawe tayari kufa. Lakini sasa swali inakuwa, nani ako tayari kufa? Nani ako tayari kushikwa na kwenda kuhukumiwa mahakamani ama katika jela la kwamba wewe ulitaka kupindua serikali, wewe ulitaka kupindua zile taasisi ambazo zipo. Kwa hivyo ni jambo lile ambalo hadi wakati tutakapofikia pale ambapo wananchi waseme ya kwamba hatumtaki mtu fulani kuwa mbunge wetu, na wamaanisha hatutaki mtu fulani kuwa waziri wetu, na wamaanishe kabisa, hapo ndipo tutapata mapinduzi ambayo tunataka.
Naam, mapinduzi ya ukweli. Edgar, kauli yako kuhusiana na mpiga kura, kwa sababu ni yeye kwanza amekemewa katika wimbo ule, na wakati ambapo tunazungumza kuhusu yale ambayo anayasema Bwana McVivian, mapinduzi ni mambo kama yale, ni kwa sababu ya ufisadi. Unaona kama hii ndio njia bora zaidi ya kuweza kukabiliana na janga la ufisadi katika taifa letu ambalo sasa limekita mizizi kupindukia?
Wakati ambapo ulikuwa unauliza swali, kuna jambo ambalo lilikuwa kwa kichwa yangu na nilikuwa nataka sana niseme hiyo.
Naam. Endelea.
Nataka kusema hivi, kama nyinyi ni wajinga, mimi si mjinga. Mimi niliamka asubuhi akili timamu, nikaenda nikapanga laini, nikaona hii laini refu sana, nikaenda nikalala kwa nyumba. Nikakuja saa 9 ya mchana, watu walikuwa wamepungua. Nikapanga laini, nikachukua hizo makaratasi, nikaweka ticks zangu na nikaenda nyumbani. Sasa mimi nilipiga kura na akili zangu timamu. Mtu asiwahi niita mjinga, kwa sababu nilikuwa naona huyu ndio anaweza nisaidia. Ukijipanga asubuhi, je, siku yako itaenda sambamba? Hapana. Lakini upigiwe makofi kwa sababu umejipanga, umeplan. Mimi nilijipanga na kiongozi fulani, uchumi haukuenda vile nilikuwa natarajia. Mimi niko na nafasi tena kujipanga, labda nitajipanga na yeye tena. Unaona, kwa akili zangu timamu. Kama watu wengine ni wajinga, ni wajinga. Unaona? Yeah, so ndio nilikuwa nasema hivi. Wakenya tumezoea sensation, tumezoea kuongea na sisi ni Wakenya wa kawaida na tutaendelea bado kuendelea, lakini Mkenya wa kawaida asiitwe mjinga. Labda vile alikuwa anaita watu wajinga, hakuwa anatarajia ujinga ni ujinga yenye ujinga anasema hiyo ni hiyo ujinga hiyo.
Labda alimaanisha kiusanii, lakini lile ambalo tulijiuliza. Naam.
Pengine nikidakia, Unajua swala linaloibuka wakati Edgar anazungumza hapa ni kwamba wakati King Kaka aliandika "Wajinga nyinyi", je, ina maana kwamba yeye mwenyewe wakati hakuamka kwenda kupiga kura? Ina maana kwamba yeye mwenyewe hajawahi chukua nafasi ama hajawahi jumuika na Wakenya wengine kufanya wajinga sisi, kwa sababu kwa njia moja ama nyingine ina maana kwamba uamuzi mliofanya ni nyinyi.
Kwa hivyo basi angelisema wajinga, wajinga sisi ingekuwa bora zaidi.
Maana kama vile Edgar alivyosema, sisi sote tulipoamka, sio wote niliopigia kura wote walishinda, na si wote niliopigia kura wote walifanya nini, walianguka. Maana kila kiongozi katika mizani yangu nalijua kwamba huyu atanifaa kama gavana, huyu atanifaa kama hakupita ama alipita, basi ni swala kwangu. Kwa hivyo King Kaka yafaa ajiulize pia, tumuulize. Na unapata ni jambo ambalo nirudi katika swala za siasa za Kibra. Unakumbuka watu wengi walikuwa wanauliza kama Mariga anataka kuwa mbunge wa Kibra na hajawahi piga kura, je, yeye mwenyewe ina maana kwamba hajawahi kuwa na imani na miundo msingi ya taifa, je, ni uamuzi gani angependa? Kwa hivyo sisi sote kama ni wajinga basi ni wote, lakini sehemu ya mimi pia simo miongoni mwa wale wajinga, maana katika akili zangu razini nalaamka nikaenda kachukua zile yale makaratasi na nikatumbukiza kwa kiongozi ambaye najua kwamba ananifaa.
Naam. Moja kwa moja. Naam, nataka tuende mbio kidogo, ila nina swali kwako. Kama angelikuwa anamaanisha kiusanii, kwa sababu tumekubali kama taifa kugawanywa katika vigezo vya kikabila na mambo kama yale, vigezo vya kichama na kufuata mabwenyenye wa kichama, kwa sababu ametaja kwamba wakati mmoja hujui kwamba huyu ni wa kabila gani, lakini kesho atakaposimama mtu wa kabila fulani kujaribu kukushawishi, basi unakumbuka. Je, huoni kama bado basi atakuwa na maana kidogo? Kisha unipe kauli yako kuhusu kama hili ndilo litakuwa suluhu la kukabiliana na ufisadi. Tupokee simu kwanza. Hello TV47. Hello TV47.
Halo TV47.
Naam, hujambo mwenzangu?
Naitwa Hassan, niko Nairobi Ruai.
Naam.
Mimi nilikuwa nataka kuchangia. Kwanza kwa upande wa reli,
Naam.
nilisema kwamba nimesikiza ule MCA atembee, reli ni ya manufaa ya Wakenya, si manufaa ya Pwani, na Pwani ni manufaa ya Kenya, si manufaa ya Pwani peke yake. Hata sisi wengine wa Pwani pia tuko Nairobi na wengine tuko Nakuru,
Naam.
tunasherehekea matunda ya Kenya, lakini sasa itakuwa imepanua upanuzi wa Kenya. Kenya isikae tu Mombasa ama Kenya isikae tu Nairobi. Na upande ya Waiguru, unajua mtu ukifanya kitu ukiguzwa kidogo ni kama mbwa imeshikwa mkia ikaanza kubweka.
Naam.
Yeye anajua vizuri sana, ukifuata kanda zile za Waiguru tangu waanze mambo ya uchunguzi, utamsikia hata mwenyewe akisema. Na sasa makosa hata si yake, maana waliompatia go ahead ili aje kupigiwa kura, wao ndio wenye makosa. EACC ndio ina makosa, IEBC ina makosa, kwa sababu wanajua na makosa, angesimamishwa mwingine aingie pale, ikawa ni siasa. Sasa yule aliyetoa haya ni Mkenya anaelia, tumechoka kwa sababu analia ile uchungu tuko nayo ya kutoa na inabebwa, na sio peke yake, wengine. Ufisadi ambao unafanyika wakati huu, ingekuwa kwamba mtu amefanya ufisadi hapo kwa serikali, kwanza ile kuharibu ofisi, akawekwa miezi 6 akae ndani, alafu makosa mengine ndiye akatiwe faini ile. Wengi wangeogopa, lakini kwa sababu unaenda unapatiwa bondi ambaye haina lolote, ama bondi ambaye wewe unajua utalipa, mtu anakuwa free. Sasa tunazidi kuumia, tunazidi kuumia, roho zetu zinarudi zinakuwa chini, Kenya inarudi kuwa chini.
Naam. Shukrani sana, salimia watu wa Ruai. Tumepata kauli yako kwa njia shwari kabisa. Endelea kutegea na kutazama TV47. Edgar, nilikuwa kwako.
Nilisikia ukiongea juu ya ukabila ambao tuko nao.
Naam. Na huenda ndio maana kaka akasema kwamba sisi ni wajinga.
Mtu sisi, kuna mtu wetu akisimama, walisema ukiongelesha mtu kutumia Kiingereza utaongelesha akili yake, ukimwongelesha kutumia lugha ya mama unaongelesha roho.
Lugha ya mama.
Viongozi wetu hutuongelesha roho zetu, na mi huwa nasema hivi, sina shida na ukabila, niko na shida ya wewe kutoheshimu kabila langu hapo.
Naam.
Hata mtu mwenye anakuja kutuambia ho Kiswahili, ho Kiswahili, tukituze tufanye English ikuwe national, tuache ukabila. Hapana, tuheshimu Kabila zetu, unaona? So shida ya Kenya iko kubwa sana, na tukiendelea na usanii kama huu, King Kaka amejaribu kidogo. Ndio maana nasema tukiendelea kuimba tuendelee tu kuimba, lakini shida za Kenya ni mingi sana.
Naam. Ni mingi sana.
Yeah.
Tutang'atua ufisadi tukitumia njia kama hii ya kuweza kuhamasisha watu ama kuweza kuibua hisia kama hizi.
Tunaweza jaribu kutumia hii kidogo, inaweza contribute 5% hapo hapo hapo.
No, no. Bwana Sitiba, kwamba anasema sisi si wajinga, anavyosema King Kaka. Na je, mambo kama haya yanayoelekea katika kupendekeza watu kubadilisha ama kuleta mageuzi ndio itakuwa ni jambo la kuleta suluhu la ufisadi?
Usanii ni njia moja ya mawasiliano, hata muziki, hata ya magazeti, hata hii runinga yenyewe. What are we doing now? Tunawasiliana na umma huku nje, tunapeana maoni yetu, mawazo yetu. So jambo kama hili linachangia kabisa. Kilichoko hatuwezi kuexpect mabadiliko ya kisiasa katika nchi. Ukiangalia hata mambo BBI ni kama imekuwa ni kama ni jamii mbili. Mheshimiwa Kuria Gatundu South alikuwa anasema juzi kupigana baada ya kura ni jamii ya Kenyatta na jamii ya Jaramogi watoke. Juzi kwa TV and things like that, which to me don't have to make any value. The issue is we must sensitize the public, the general public. Mwananchi wa kawaida ndiye anaumia sana. Na
Kwa nini hatujapata wananchi wakiungana nyuma ya kauli kama hizi?
hatuwezi kujitokeza. We are gullible, tunanunuliwa na shilingi 50. Some parts of the country tunajua wakati wa kupiga kura tunapewa, kuna mahali wanaita gorogoro, ile mkebe ya kilo 2 ya mahindi na shilingi 50. Unapiga kura, unajiuza miaka 5.
Unakubali basi ni vema tunaweza kusema kiusanii kwamba ni ujinga?
That's hata ufisadi unaanzia pale. Ni ujinga, ni ujinga because it's a bit of a hypocrisy ama nini, pretending not to agree that there are ills in the society.
Naam. Naam.
Na viongozi tulipomchagua gavana wetu wa Nairobi, tulijua haya mambo yote si mageni. Gavana alitoroka kwenye gereza Shimo la Tewa. It's in the public domain. Hakuna siri hakuna Mkenya ambaye he got more than 800,000 votes in Nairobi. Alishinda Uhuru Kenyatta kura za Gavana Sonko. How does he do that? Sisi tunaona pesa zinatumbulikizwa magazetini. Saa hizi all the corruption in parastatals. Some of this money ends up in churches everywhere. We are participating. We are active participants. There is something in criminal law we call actus reus. There's actus reus and the mens rea.
Naam.
Mens rea ni ile fikra. The actus is the actual. We are inactive participants. Tukishikana pamoja tupange na hao kukufanyia jambo baya, hata kama sihusiki physically, I'm guilty. I'm guilty. The mens rea was there. Tulifikiria pamoja. So we are active participants. Hatuwezi 800,000. Hata niliweka mtandao wangu wa mahali ninapoishi. Wa Kenya 800,000 na walipiga kura. Didn't we know what we were selecting? We deserve what we have. Choices have consequences. Ukichagua watu, we were all mi upiga kura. Hata kutopiga kura, you are still participating. Nobody should ever cheat you by refraining, you are helping anything. Unasaidia yule ambaye humtaki kushinda by keeping off.
Nimechanganyikiwa kidogo kwa sababu mlianza kwa kumlaumu mpiga kura kwa sababu ana mahitaji yake, na wakati ambapo mtu analeta suluhu ama matumaini anashawishika.
Sijamlaumu mimi,
Kisha naam.
Mimi ndimalizie. Kwa kura ya rais, simlaumu mpiga kura, maanake it's totally subverted in this country. Apart from 202, but najua the will of the people prevailed. But all the other subsequent elections, it's been subverted.
Naam, shukrani sana.
IEBC ndio determine ama the powers that be, huyo ndiye rais.
Naam, shukrani sana, tushikilie hapa, tunarejea kuangalia taarifa nyingine. Emmanuel Terer, kuna jambo ama bwana Mkunaji amekemewa tena mtandaoni?
Tayari kwa sababu tunasubiri hiyo video ya Mutua. Nimetua hapo bila shaka, natua vile vile kufuata Mutua.
Umetua pale pale. Haya basi mtazamaji, Gavana Mutua alitaja kwamba kuna mtu ambaye alimtazama kwa macho makali, strong eyes, hata sijui inamaanisha nini, kisha kwamba alitishiwa na wanasiasa wenzake.
kamfinya mkono.
Tutazame.
On Monday, November 25th, 2019, as the party leader of Maendeleo Chap Chap, I was at State House to witness His Excellency President Uhuru Kenyatta receive the Building Bridges Initiative report. While awaiting for the function to start, I was conversing with fellow leaders and politely greeted the majority leader of the National Assembly, Honorable Aden Barre Duale, who was engaged in conversation with Majority Leader of the Senate, Honorable Onesimus Kipchumba Murkomen. Honorable Duale and Honorable Murkomen made the following threats to me. Duale, wewe, what is wrong with you? Me, what do you mean, my friend?
Duale, you've been attacking us and we will deal with you. Me, how have I been attacking you? Murkomen, we wacha zako, we have to teach you a lesson. Me, what have I done? When did I attack either of you? Duale, when you attack our team, you attack us. Me, team? Murkomen, you've been attacking the DP. Duale, ukiguza DP, unaguza sisi. For me, I don't get you. Honorable Duale, you and I get along very well. Murkomen, huyu niachie, I will fix him. Then Murkomen walked away to speak to someone else. Then me to Duale, ndugu yangu, you should not be threatening me. We ni jirani. You remember the time you said in parliament that terrorists should not only attack Eastleigh or Garissa, but should also attack Machakos? I defended you and said that you used it just as an example and you could have mentioned any city in Kenya. Duale, utafanya nini? Wewe unajua there are 50,000 Kambas in Garissa and I can deal with them. Shocked by his utterances, I walked away from him. Incident 2. On the evening of Wednesday, December 11, 2019, I was a guest at State House for a banquet in honor of the Barbados Prime Minister, Right Honorable Mia Mottley. During the function, guests were mingling and talking to each other after the official speeches and toasts. I was standing in conversation with His Excellency Raila Amolo Odinga and other leaders. Someone came to speak to Honorable Raila, and as I turned to go and speak to another leader,
Naam, mtazamaji, ndiye Gavana Alfred Mutua akitaja alivyokabiliana kidogo na wanasiasa wenzake. Emmanuel Terer, kunani mtandaoni kuhusu haya?
Ili kuendeleza shairi ya me him, ndio hii hapa, ndio hii hapa, anaitwa @GabrielOguda.
You Cobra Squad. Naam.
Alfred Mutua, William Ruto threatened me with death at State House. Mudavadi, even me they called me madimoni, but did I die?
Madimoni.
Sudi, sisi kama viongozi wa bonde la Ufa.
Madimoni, mashetani.
Pia Lumumba, one day even death will die. Mariga, mkinipea kura hata death itapewa bursary, si ndio?
Si ndio?
So ni kama shairi imebuniwa na watu wengi kutokana na hilo alilolitamka. Na vile vile kuna mmoja anasema kwamba imebidi yeye arejelee ile video ambayo iliwekwa na Cyrus Jirongo. After watching this video by Cyrus Jirongo, I think the allegations by Machakos Governor Alfred Mutua should not be taken lightly. William Ruto, Kipchumba Murkomen and Aden Duale should record a statement with the DCI as soon as possible. Mimi hizo ndizo zipo Corazon, lakini ni mengi kabisa watu wanazungumza kuhusiana na Alfred Mutua jana kusema kwamba maisha yake yamo hatarini. Turejelee tena Gabriel Oguda anasema the problem with Alfred Mutua is that you never know whether he is joking or is serious. Ni maoni yake hapa. Those who are today mocking the Dr. Alfred Mutua of assassination plot are the same characters who were very emotional when the coconut-headed, that is Ole Itumbi and DP Ruto, complained of plans to kill him by some cabinet secretaries, a bunch of hypocrites. Yes.
Naam, Terer, shukrani sana. Kuna watu ambao wanauliza hapa maswali mengi sana chungu nzima kwenu, lakini haya tutaangalia baadaye. Tumemsikiza, taifa lote lilimsikiza na haya yakaenda mtandaoni, lakini mnavyoona yamegeuzwa yakawa ni kama utani. Ni vile basi watu hawajachukulia na uzito kauli yake, matamshi yake, ama ni presentation yake alivyosema, alivyoleta malalamishi haya ama malalamiko haya. Ni kipi ambacho haswa kimefanya haya yakawa mepesi sana?
Kwanza kabisa pengine ni utunzi wake, na haswa ni hicho kigezo ambacho anasema me, alafu anataja you. So mpaka inaleta ile hali ambapo haina uzani ama uzito. Lakini ninapozingatia kwa undani kidogo ni kwamba ijapo sikukuwa pale katika Ikulu wakati walikuwa na mazungumzo, lakini nitatia alama ya dukuduku nikisema kwamba sidhani kama kweli naibu wa rais hata kama kweli angekusudia ama ana nia ya kumdhuru gavana Mutua, atamwambia ana kwa ana ya kwamba wewe nitakuangamiza ama wewe nitakufanya hivi. Na nazingatia kwamba my deputy president si mjinga ama si mshenzi kiasi kile pale ambapo mko katika umati wa watu atakuja kuambia tafanya hivi. Kile ambacho naweza sema kwamba pengine matamshi yaliweza kutamkwa Lakini pengine alikuwa kwa wepesi. Na katika kikao chetu ambacho kilipita nilikuambia kwamba wakati mwingine wanasiasa unapata watu wanaposimama katika jukwaa na kuweza kutupa cheche za matusi, wanapopatana katika mikahawa unapata wanaambiana, ulinishambulia jana lakini mimi pia nitakupata. Kwa hivyo natumaini katika ule tu wepesi wa siasa, pengine Gilbert hapa ni mpinzani wangu pale mashinani, na kwa hivyo pengine leo amepata nafasi katika jukwaa fulani, maana ndiye alikuwa mgeni mheshimiwa, na pengine alimalizia akanishambulia, kesho tukutane hapa nimwambie, na jana kweli uliniwahi, wacha mimi pia nitapata
Gilbert
Naam. Hivyo basi we huoni kama kauli hizi ni zina uzito?
nafasi yangu pia nitakushambulia. Kwa hivyo siwezi tilia uzito kabisa, maana kama kweli mtu anakusudia kukuangamiza ama kukudhuru, atafanya kwa siri, hawezi kuja aseme kwamba nitakuangamiza leo.
Naam.
Na haswa ndio nasema, ndiposa nasema hatukukuwa pale, lakini katika mtazamo wangu sasa ni kauli yangu kama Mark Vivian ya kwamba kama kweli kuna nia kama hiyo, sidhani kama kuna awaye yoyote ambaye angejitokeza tu wazi na mwambie wewe nitakuangamiza ama nitafanya hivi.
Ingawa bado hatujui kwamba huenda labda yakawa ukweli. Naam.
Pengine maneno yalitamkwa, lakini pengine hayakuweza kupokelewa katika uwazi ama katika ule wepesi ambao pengine
takunyorosha.
Naam, uliwasilishwa.
yalikusudiwa kupokewa.
Naam, shukrani sana. Tony Mirigi naambiwa kwamba yuko standby, atakuwa anajadiliana na waziri wa masuala ya usafiri kuhusiana na ile bandari kavu. Tukiwa tayari, mtazamaji, tutakuletea hayo moja kwa moja. Bwana Edgar Kosgei, matamshi haya, uzito wao, ukweli wao, na iwapo kuna ukweli, kuna suala la kutatanisha sana pale chini kuhusu ukabila kina nani 50,000 ambao wako wapi. Kisha najua kwamba hapa wewe umeona Cobra Squad kabisa.
Wako Machakos. Cobra Squad. Me.
Naam.
Alafu you. Anyway, wacha
Duale.
Duale. Naam.
Murkomen, me.
Ni script ya Cobra Squad.
hii ni Cobra Squad, lakini wacha nikuwe serious.
Naam. Naam.
Alfred Mutua ni mtu namheshimu sana kwa ni mtu msomi, amesomea communication sana. Ndio maana Kibaki alimweka akuwe communication spokesman wa government. Angekuambia kama kuna nyesha, angekuambia hakunyeshi na atoe proof. Spin doctor wa government. Ni mtu msomi sana. Ndio maana aliingia kwa governor seat na akawafanya mfikiria kwamba Machakos ndio development iko na hakuna. Ni hali ya kutumia communication ambayo inaweza kakuconvince wakati hakuna kitu yenyewe. Na mheshimu sana, ni msomi.
Tumeona uzalishaji wa mambo tofauti katika kaunti yake. Una hakika kwamba hajaleta maendeleo?
Tutaongea juu ya Machakos.
Naam.
Communication iko juu sana katika Machakos.
Naam. Endelea.
Mimi ninaona siasa hapa, na ni jambo la maana sana kuchukua kuanza kupigana na mtu mwenye unaweza mwekea doa. Kama huyu Ruto anataka kuniua, watu wakikumbuka Ruto wanakumbuka Jacob Juma, wanakumbuka nani. Sasa ukichukua mtu kama huyo na upigane na yeye na umwekee doa, utakuwa umejipatia mileage, hata Wakenya watakuwa naongea juu yako. Ya pili, ukikuwa wa kwanza kuongelelea hilo jambo, utakuwa umechukua attention. Hii ni politics. Unatumia media na unatumia any form of media kuattack mtu, ambayo sasa discussion kwa country inaonyesha ya kwamba Mutua anawania urais. Vile alimalizia statement yake ya mwisho, alisema mimi siwezi tishwa, mimi lazima nikuwe rais, lazima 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 mimi hata mimi nipiganie urais kama watu wengine. Alafu ya mwisho ni ya maana sana ujiweke chini ya ukiongea juu ya mtu wa juu, muonyeshe kama maisha yako iko hatarini. Ongea ndio ukuwe na sympathy, ukuwe na underdog, ukuwe kama underdog, ndio watu wakufuate. Hii ni siasa. Alfred Mutua, na mheshimu sana Alfred Mutua, tupatie sarakasi ingine, tutakupenda sana tena.
Shukrani sana.
Sarakasi, Cobra Squad.
Bwana Asitiba. Na hisi ni kana kwamba iwapo kuna ukweli chini ya kauli na malalamiko yake Bwana Alfred Mutua, ni kama mwanamke ambaye amedhulumiwa kihisia, anatajia jamii kwamba mimi nadhulumiwa, lakini kila mtu anasema wewe unakulishwa umenona, wasema nini?
Nitaipatia ile wanaita benefit of doubt.
Naam.
Manake there was an incident at the airport, Karanja Kibicho, the deputy, the principal secretary internal security, DP confronted him. It ikawa played down, but it was finally it took place. He faced him. So in law we call a precedent. Once there's a precedent, There's a possibility it happened.
There's a possibility. No.
I'm saying that carefully because we were not there, not an eyewitness. I think I have another incident where there has been some confrontation. So the DP is capable of doing that. Taking. He's aggressive, he's known to take on his opponents. So there is a possibility. We give it a benefit of doubt that he may have. Two, tumekuwa na historia ya Kenya, we have had history of assassinations. Marehemu former Foreign Affairs Minister Dr. Robert Ouko alitishwa kutoka ng'ambo. Mambo yalianzia America. They had gone there and he akaoutshine boss yake na ikaanzia huko. The rest is history. I don't want to dwell into that. Came back, kept quiet, and the rest is history. You know what happened. So kwa Kenya ni vizuri kupiga kelele. Hata even the remote chance. Life is life. I would don't want to believe as much as Mutua dramatized it so much, ndio maana ulianza na kusema kwamba itakozea. You know the way you convey a message, like when we communicate in court, there's a way we are supposed to communicate, facing the bench, how you put up your words, some doubt can be read in your demeanor. That's why we cross-examine witnesses. Look at them the way you're looking at me and get to see even the tone of the language. Like in defamation, if Waiguru took this one to court, okay, that's slander. Slander is uttered. Defamation is when it's documented, printed. But when I speak some funny things about you, it's slander, then it will be, did you hear, did you hear? But then the tone of my language and things like that will be watched. What message was I putting across? So I would like to give it a benefit and say, given the uchafu wa siasa yetu, I wouldn't rule out that such an incident happened.
No.
But I also don't take the so-called victim very seriously, because he's also known to have been, can I call him very sycophantic? Wakati alikuwa msemaji mkuu wa serikali, vile tuliambiwa, angetuambia kumenyesha kama hakuna mvua na atupatie ushahidi.
Naam. Shukrani sana, wakati wetu umeyoyoma. Nashukuru sana kwa kauli zenu. Najua kwamba nimeulizwa maswali kuhusu yale ambayo nimesema. Mtazamaji mmoja hata anauliza kwamba does it mean kwamba candidate wako asiposhinda basi katika uchaguzi, basi uchaguzi wenyewe umeibiwa. Lakini hatutakuwa na muda wa kujibu haya moja kwa moja. Wakati mwingine, mtazamaji, tafadhali piga simu, tutaweza kupokea. Shukrani sana Bwana Edward Asitiba ambaye ni wakili mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na ya kijamii.
Asante.
Shukrani sana Edgar Kosgei ambaye ni mwanasiasa mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii, mhandisi na mhasibu. Shukrani sana Mark Vivian Vincent ambaye ni mwanasiasa mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii na pia ni msomi mwenzangu. Naam, Emmanuel Terer, kwamba eti tuachane na bwana mambo ya bwana Mkunaji anavyoniambia hapa Ben Sam.
Naam. Nimetafuta sana hilo jina.
Anasema kwamba Corazon, mambo ya bwana Mkunaji weka kando, wewe huna habari ni nini hilo.
Kusema kweli mimi sikuwa nafahamu hadi wakati tumekuwa na mapumziko ikanipatia maelezo, lakini si jina zuri, sio?
Kunani kule? Unajua kwamba kuna vile wakati mmoja tunafaa kuangalia usanii, tutumie tashbihi na mambo kama metaphors and similes. Kwa sababu mtu ambaye unampa kura kisha anakuibia na pesa zako, ankuja kwako bado anasababisha maafa katika jamii, anafanya nini?
Bwana Mkonaji.
Huyu mtu ni bwana mkunaji mwenzangu, hana huruma.
Wacha tupatie jina hilo kwa sababu ya tumuite mtu ambaye tumlinganishe, tuweke tashbihi vile vile.
No. No.
Kwa sababu jina lenyewe kweli linashabihiana jinsi ambavyo yeye mwenyewe analitenda jambo lenyewe. Sasa Bwana Mkunaji si mbaya, linashabihiana kwa sababu ni tashbihi rasmi kwake.
Kabisa. No, no.
Naam.
Malizia hapo kwako.
Kusema ukweli mpenzi mtazamaji, imekuwa ni hali kweli kweli kuanza nawe tangu zindua hadi ukoko. Sasa tunafika tamati, lakini naarifiwa kwamba matukio nyanjani inakuja na nguvu zaidi. Kirobi ndio taingia yule mbabe kusema ukweli, na vile vile atafuatilia swala hili kuhusiana na uzinduzi wa rais, ambapo ripota muhakiki mkubwa Tony Murigi yupo ange kukuletea moja kwa moja matangazo ya Kenya Kenya mubashara kutoka eneo la Syokimau, na bila shaka usikwende popote mpenzi mtazamaji, kutoka kwetu timu ya Macheo tunasema masalamu.